Okay, umeulizia kuhusu posters, logos pamoja na namna ya kuedit video. Naomba nikuonyeshe vile ambavyo naitumia Canva. Vile ambavyo naitumia Canva kwa ajili ya kunifanyia mambo yangu au kazi zangu. Canva hii hapo chini kwenye kona, utaifungua. Okay, nadhani hiyo ni moja ya posters ambazo nilikuwa nimeshawahi kuzitengeneza na nimezitengenezea hapa kwenye Canva na nishamalizana na client. Tarudi huku home ni kuonyeshe Canva ikifunguka inavyokuwa inaonekana kwa mara ya kwanza. Okay, hii hapa ni Canva na baadhi ya kazi ambazo nimewahi kufanya fanya zipo huku. Kwa hiyo hii hapa ni Canva. Canva inaweza kufanya vitu vingi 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 sana ambavyo wakati mwingine unaweza usijue. Canva inaweza kutengeneza Instagram posters, inaweza kutengeneza social media posters za design tofauti tofauti, inaweza kutengeneza video, inaweza kutengeneza presentation, unaweza kutengeneza document, unaweza kutengeneza whiteboard, pia unaweza kutengeneza website prototype. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya kwenye Canva na yani ni a lot of things unaweza ukavifanya kwa kutumia Canva. Inategemea wewe unataka kitu gani. Mfano labda ninahitaji labda logo. Okay, huu muonekano unaouona hapa, yani ni kuanzia features ndogo za Canva. Huu muonekano unaouona hapa inakuwa inakupa juu pale zile template, unaona kazi zako, huku chini inakupa template zingine ambazo unaweza ukazitumia. Mimi Canva yangu ni Pro, ndio maana unaona hizo Pro imewekewa kivuli, maana yake naweza kutumia kitu chochote ambacho kipo kwenye hii Canva. Chini huku upande wa pili kuna sehemu inaitwa project, ukiigusa unakuwa unaona kazi zako zote ambazo umewahi kuzifanya zinakuwa hapo juu, alafu huku chini inakuwa zinaonekana kazi ambazo umewahi kuzifanya. Ni nyingi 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 sana, nyingi sana. Anyway, alafu kitu kingine umeona kuna hiyo plus hapo chini. Ukigusa hiyo plus hapo chini means unaenda kuanza kutengeneza a new design ambayo unaweza uka design kwa mtindo wote. Either ukaanza na template au ukaanza from beginning plain kabisa ukaanza kudesign mwenyewe. Kuna option nyingine inafuata inaitwa template. Hapa template ni sehemu ambayo unakuta design ziko ready made, wewe unazifanyia modification na kuongezea details ambazo wewe unahitaji. Kuna zinazo trend kwa sasa hivi, kuna classroom posters na worksheet, kuna lesson, kuna schedule, kuna group work, kuna resume na vitu vingi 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 sana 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 vipo huko. Hii ni option ambayo ni sehemu ambayo inaonyesha premium kwa sasa hivi package nilionayo ni ya upande gani. So kwenye hii package mimi na limited content na remove background and education template na resize and magic switch na animation. Kwa hiyo nina vitu vingi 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 ambazo naweza nikavitumia kwenye hii Canva. Kwenye upande wa template hapa naweza nikakuonyesha, although wewe umezungumzia posters, ngoja tuangalie posters. Okay, search posters, watuletee poster zote. Sijaweka filter upande gani, lakini watuletee poster zote zote ziko, nina template zaidi ya 500,000. Okay, ukisema logo utafungua logos. Nikisearch, sija filter iniletee logo za mtindo gani, kwa hiyo itaniletea za aina zote, ina logo za aina zote zinafunguka hapo. Umeona hizo ni logo za mitindo yote, ni wewe tu useme unataka ya aina gani na imodify za kutumia majina, slogan zako, rangi zako, zote ziko nyingi sana hapo. Haya, kitu kingine ambacho umeulizia ni videos. Videos na nyewe zimegawanyika katika mafungu kama mawili au matatu. Kuna video kawaida zile za YouTube size, kuna video za reels zile za dakika 1 na sekunde 30, alafu kuna stories zile tunazoziweka kwenye Facebook story au Insta story. Kwa hiyo hapa hizi zimefilter videos za kawaida za ile 16:9 au kumi na ngapi, 16:9 au 9:16, so iko kama hivyo. Labda nikiamua ku filters, maybe nataka video za mtindo gani, naangalia na filter, nataka video za aina gani, maybe nataka intros na apply.
Nikiapply itaniletea intro zote ambazo zipo. Unaziona. Hizi ni intro. Kwa hiyo ina vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo inategemea sasa wewe unataka kujifunza kitu gani. Na kama tukisema unajifunza kitu lazima uanze chague kimoja kimoja. Maybe nataka kutengeneza labda posters kwanza. Kwa hiyo una deal na posters tu peke yake mpaka hakikisha umeimaster. Ukimaliza maybe nakuja logo mpaka nikishe logo nimeimaster. Ukimaliza labda sasa nakuja kwenye video mpaka hakikishe na yenyewe umeimaster. Kwa hiyo ni just a long process, lakini nakuhitaji utulivu na mazoezi ya kutosha. Kwa sababu wote wengi wa kawaida wanaanzia na free plan. Kwa hiyo anzia na hiyo hiyo ya free ulionayo. Ukiona baadhi ya features inakwambia hizo huwezi kuzitumia, kuwa mpole. Ukihitaji premium mimi nitakuwa nayo na nitakuuzia, sitakupa bure. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakuwa anahitaji premium mimi nitampatia, lakini sio bure. Lakini kwa kama una free version nitakuelekeza, anza kujaribu. Pale umefeli niambie nimefeli hapa, mimi nitakuelekeza uzidi kujua zaidi.